Mkuu wa wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam Raymond Mushi amewataka wananchi wote wa manispaa ya Ilala, asasi binafsi na idara za umma kuhakikisha elimu ya usafi na mazingira inapewa kipaumbele katika maeneo yao ili kuifanya wilaya hiyo iwe katika mandhari ya kupendeza. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Akizungumza wakati wa siku ya elimu na kilele cha maadhimisho ya uboreshaji wa mazingira katika shule za msingi na sekondari za wilaya Ilala, Bwana Mushi amesema kila mmoja na nafsi yake anatakiwa kushiriki kikamilifu katika kuhifadhi mazingira kulingana na sheria zilizopo zinavyoelekeza. Amesisitiza kuwa uboreshaji wa mazingira katika shule ni jambo muhimu kwa kuwa hufanya mandhari nzuri ya kujifundishia na kufundishia, ikiwa ni pamoja na kupunguza utoro kwa wanafunzi na kuwawezesha kupenda shule, kuongeza ufaulu.
Uchafuzi wa mazingira na uharibifu wa mazingira kwa ujumla unachangiwa sana na ujinga. Kwa hiyo ukitaka kutatua matatizo yote ya mazingira ni lazima uwekeze kiasi cha kutosha katika elimu.
Naye mkuu wa shule ya msingi Minazi Mirefu, ambao ndio washindi wa kwanza katika usafi wa mazingira, Winfrida Nyamihula, ameishukuru manispaa ya Ilala kwa kuanzisha tuzo hiyo na kusema itakuwa changamoto ya kutoa elimu bora ya ushindani kwa wanafunzi.
Kwa kweli tunashinda kwa sababu ya jitihada tunazozifanya na tukijua kwamba ukishachukua ushindi mara ya kwanza lazima uendeleze kupata ushindi. Kwa hiyo tunashirikiana walimu, wazazi na wanafunzi kwa ajili ya kuboresha mazingira ili kikombe kiendelee kuwa kwetu.
Kama una lengo, kwa sababu tumeshaona kumbe inawezekana. Tulifanya mara ya kwanza tukaona inawezekana. Sasa tukaona kumbe ni kitu chepesi ambayo ni kiasi cha kujipanga, mkadhibiti nidhamu, wanafunzi mkawaelekeza cha kufanya, mkafundisha kwa kuimanisha, sio kwa maana ya mzaa. Lazima utoe jasho la kutosha, uhangaike na wanafunzi.
Katika kuadhimisha wiki ya uboreshaji wa elimu na mazingira katika manispaa ya Ilala, ambapo imejumlisha shule za sekondari pamoja na za msingi, ambapo shule zimeweza kupata zawadi mbalimbali pamoja na tuzo. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.